Wa dunia kama udini. Sijui umenisikiliza kwamba Mungu anapenda sisi tupendane.
Mm.
Yaani upendo ndio ambao utakaotufikisha kwenye ufalme wa mbinguni. Kwamba wewe ni Muislamu, inatakiwa uplay part yako katika imani yako.
Okay.
Lakini yule ambaye pia sio Muislamu, basi jua wajibu wako wewe kwako ni kumpenda hadi anachanganyikiwa. Kwa hiyo wewe kama ni Mkristo pia play part yako kwa imani yako, lakini mpende yule ambaye pia sio Mkristo hadi avutike, yaani aone wewe kweli ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo kwenye swala la upendo sisi tumebezi hapo, maana yake lazima tuliweke wazi.
Kwa hiyo hakutokuwa na mwingiliano wote wa kiimani kwamba wewe lazima uwe hivi, ubadilishe dini, sijui ufanyeje, au uje umevaa kanzu.
Hapana, sisi imani lazima uwe imani. Hapana, hapana, hapana. Anayejua hayo yote ni Mungu peke yake. Yaani sisi ni kutimiza wajibu. Mwenye jukumu la sisi wanadamu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo mimi nikiwa pengine kwenye aidha ni msikitini, basi pale ndo naweza nikaongea imani yangu, lakini nje hapo hapana, naangalia kile ambacho nafikiria ni sahihi kumsaidia mtu yoyote. Kwa hiyo upendo ni kitu kikubwa sana, na watu wengi inawezekana tukaingia motoni kwa sababu hatupendani. Na bila upendo hata familia haiwezi kumove, lazima itakuwa maskini.
Haiwezi kupata mafanikio. Kwa hiyo inawezekana ndoa zingine zinavurugika kwa sababu ya upendo hakuna.
Kwa hiyo kabisa, na sio tu ndoa, hata taifa kama hakuna upendo ni changamoto. Kwa hiyo lazima tupendane, kwa sababu kwenye upendo Mwenyezi Mungu anatubariki. Kwa hiyo usijidanganye eti wewe unakuwa na misimamo wakati hauna upendo. Lazima uwe na upendo na wenzako. Umeona, mimi najaribu sana kutazama, yani kuna viongozi ambao mimi binafsi wa dini wananivutia sana. Yani unakuta mfano kuna viongozi wakubwa wa imani zetu hizi wanajenga upendo kiasi ambacho unavutika. Sasa na sisi ambao pia tunawafuata kwa imani zetu ni vizuri pia tupendane. Yaani kwa sababu bila kumpenda mwenzako huwezi ukamsaidia. Sijui umenisikiliza.
Mm.
Kwa hiyo wewe utaangalia tu hawa ni Waislamu wenzangu basi.
Mm.
Maana yake wewe una roho, ndani ya roho yako kuna shetani. Kwa hiyo utaangalia tu hawa ni wa imani yangu, pengine wa Kristo wenzangu, maana yake ndani yako ndani yani kuna shetani. Sijui umenielewa. Lakini upendo ndo unatubeba sisi, yani kama Maajabu 18, kwa maana hatuchagui imani yoyote. Hata yule ambaye hana dini tunaamini pia iko siku atajua ukweli na atamwabudu Mungu, kwa sababu tukimsaidia Mungu akimbariki akipona, basi atamtafuta Mungu kwa muda wake. Sio kwamba sisi hatuna dini, hapana, sisi tuna dini lakini huo ndo utofauti wetu sisi.
Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho amekizungumza Musa. Mara nyingi nimekuwa nikikwambia kwamba Musa yuko tofauti sana na watu wengine sana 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 sana, yaani tofauti mkubwa sana uliopo ndo hapo nakuja kugundua yeye amefanya utafiti kwa ajili ya kuwasaidia watu tu. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho huwa anakifanya mara nyingi zaidi, na alifanya utafiti huu kutokana na matokeo ambayo matokeo ya maisha yake, akaamua afanye utafiti kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu pekee.